Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Godbless Lema kupitia mtandao wa Twitter ameweka nukuu ya maneno ya Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Nataka nukuu kile ambacho ameandika Baba Askofu Bagonza, na nukuu: "Siyo pigo kwa Tundu Antipas Lissu, tumepigwa wote. Nimesikia baadhi ya watu wanasema Tundu Lissu amepata pigo mahakamani baada ya mahakama kuamua kwamba mashahidi watakaotoa ushahidi katika kesi ya uhaini watakuwa siri. Yeye hatawajua na umma hautajua, hatawaona na hata familia zao hazitajulikana. Hili sio pigo kwa Lissu, ni pigo kwa mahakama na pigo kwa haki. Zingatia. Moja, tunazo mahakama tatu: muhimili wa dola, mahakama ya umma na mahakama ya Mwenyezi Mungu. Hii ya mwisho haina rufaa na ndiyo pekee yenye mashahidi wa siri. Jaji ni Mwenyezi Mungu. Uamuzi wa leo unageuza mahakama ya dola kuwa ya Mungu. Haikubaliki. Namba mbili, serikali inayotaka kupinduliwa ni yetu wananchi, si ya rais wala cha chama. Umma una haki ya kujua na kuhoji mashahidi wanaotusaidia kuzuia serikali yetu isipinduliwe na huyu mhaini. Kuwaficha mashahidi ni kuwanyima haki ya kutambuliwa uzalendo wao. Tatu, uhaini ni kosa kubwa, yani high crime. Mahakama huendesha kesi hizi kwa wazi na kuwaadhibu wakosaji kwa wazi ili kutoa fundisho kwa wengine. Leo tunaficha mashahidi, hakuna siku tutaficha wahaini na kunyonga na kuwanyonga mafichoni. Haiwezekani kuipindua serikali sirini. Aliyeshauri mashahidi wa kesi hii wawe siri afutiwe matokeo ya elimu yake. Sina tatizo na jaji aliyekubaliana na ushauri huu. Hakuna kupingwa upofu feki unaoitwa maelekezo kutoka kinyume cha chini. Yaani hapa kidogo ameandika maelekezo kutoka juu kinyume chake. Namba nne, mtuhumiwa wa uhaini ana haki zake. Moja ni kuwajua wanaomshtaki, yani ndani ya mbano ambao ni sisi jamhuri, na kuwajua wanaoshuhudia uhaini wake, kwa kuwa ni mtuhumiwa na kwa msingi wa uamuzi wa kulinda mashahidi, hata yeye angefichwa tusimjue, ili ikitokea akashinda kesi tusiendelee kumuona na kumnyanyapaa kuwa ni mhaini. Tungemuona tu baada ya kuhukumiwa, kwa kuwa tunamjua mtuhumiwa, tuwajue mashahidi. Namba tano, kuingiza au kuonekana unaingiza mizengwe mahakamani ni kuifanya uhaini mahakama yenyewe, mahakama yetu. Mtu mmoja aitwaye Tundu Lissu asifanywe kuwa ana nguvu na umuhimu wa kulazimisha mahakama yetu inajisiwe. Mahakama ina wajibu wa kuitetea heshima yake. Umma una haki ya kutetea uhuru wa mahakama. Namba sita, kutumia siasa kutatua masuala ya kisheria au kutumia sheria kutatua masuala ya kisiasa ni kufanya uchochezi na uchonganishi siasa na sheria. Katika mwaka wa uchaguzi ni kuwachagulia wananchi viongozi kinyume na matakwa yao. Tunaandaa viongozi wa kutawala mihimili badala ya mioyo. Kuna watu wengi sana wako tayari kumchagua Rais Samia akiwa na mpinzani kuliko akiwa peke yake. Namba saba, yanayoonekana kupitia uchaguzi ndani ya vyama ni kielelezo halisi cha hali ya nchi yetu. Huu si uchaguzi, si uchafuzi, si ni Urasimishaji wa rushwa katika taifa letu. Baada ya kupata viongozi kupitia mtindo huu, hatuwezi kupata kiongozi wa kupambana na rushwa. Wapi hapajafikiwa na rushwa katika taifa letu? Ameuliza hapo. Lakini namba 8, tuliwahi kuwa na gaidi feki. Ikiwa tumeruhusu mashahidi wawe siri na ushahidi uwe siri, basi tutakuwa na mhaini feki. Pia tunaye kijiweni msaliti feki anayedai ni mchanga katika chama chetu kinachochukia rushwa. Yaani feki huu, ufeki huu utatufanya tuonekane kila kitu feki. Nimeshaitwa askofu feki. Hukumu hii inasisitiza aturudi mezani, mahakama hakuna msaada. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Askofu Bagonza, lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mtandao wa Twitter, wengine wakiungana na maneno ya Baba Askofu wa kanisa la KKKT. Nataka nisome maoni kadhaa kama ilivyo ada yetu, nione watu wana mtazamo gani kuhusu hichi ambacho ameandika Baba Askofu Bagonza. Maoni ya kwanza yanatoka kwa mtu anaitwa James anasema no reform no election. Lakini pia mwingine namuona hapa anaitwa Abdalla anasema mahakama siku hizi imekuwa ni ya mchongo. Lakini mwingine hapa namuona katika sehemu ya comment section hapa anaitwa John anasema Bongo hakuna mahakama, yani haki siku hizi zinakuwa zinapokwa na wenye mamlaka. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Naona hapa like zimekuwa 758 na riposti 191, lakini comment zaidi ya watu 151 katika chapisho la Godbless Lema katika mtandao wa Twitter, wengi wakionyesha kuto kufurahishwa na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hasa haya maneno ambayo ameandika Askofu Bagonza kuhusu kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema ambaye anafahamika kama Tundu Antipas Lissu. Lakini Uncle J anasema inasikitisha, sheria na kanuni zinaweza kubadilishwa wakati mtuhumiwa akiwa gerezani ili zikizi vigezo vya kumtia hatiani. Lakini Athmani anasema tulishakuwa na kesi za uhaini na mashahidi hawakufichwa sura, walifichwa address zao na nafasi walizotumikia. Kurejea kesi kubwa za uhaini nchini. Wakili msomi kweli. Muktaz Lak magereza pia siku hizi wanajificha sura, wasiojulikana wataongezeka. Lakini Suleimani Evelist anasema clip zako tunazo kabla hujawa rahisi na sio rais wa TLS. Lakini Festo Mpanga anasema huyu askofu ana umeme mwingi sana kichwani. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kuachia katika chapisho la Godbless Lema akinukuu maneno ya Askofu Bagonza.